We are happy, timu yetu imeshinda makombe, mkutano umefana. Kuna watu wakifanya mikutano mpaka viongozi wanaingilia katikati. Kuna nyakati ulisikia mpaka watu wanaitwa mbumbumbu katikati ya mkutano. Lakini umeona mkutano wa Yanga ulivyoendeshwa kisomi, mambo yanaenda kama yalivyopangwa, video zinaplayiwa kama zilivyopangwa, yaani mambo yanafanyika kama ambavyo yalitegemewa kufanyika. Huo ndio tofauti wa kwetu sisi na watu wengine wanaoendelea kufanya mikutano kwenye timu zao ndogo ndogo za hapa Tanzania.
Na kuna kitu ambacho nilikiona, kuna matawi toka nje ya tuseme yani Ulaya, ni kama Marekani na baadhi ya nchi zingine. Niliona kuna matawi ambayo yalitangazwa kwamba pia watashiriki huo mkutano. Kuna kitu gani ambacho labda umekiona kuwa na matawi nje ya tuseme ya international zaidi? Kitu gani ambacho ulikiona?
Kila siku tunawaambia Yanga ni lidude likubwa. Sasa tuna matawi Japan, tuna matawi Tokyo, tuna matawi USA. Kabisa ulikuwa unaona watu wanafuatilia mkutano live from the USA. Kwa hiyo sijui unanielewa, yani sisi tuna matawi nchi nzima, duniani kote. Hapa Tanzania tushamaliza kila sehemu Yanga kuna tawi. Tumehamia sasa duniani. Marekani tuna tawi, South Africa tuna tawi, Congo Lubumbashi tuna tawi, Rwanda tuna tawi. Yani everywhere, hii ni non stop. Kila sehemu unapokwenda lazima utakutana na Young Africans. Otherwise kama utatoka nje ya sayari ya dunia uende sayari nyingine, at least ndio unaweza kukutana na mambo mengine. Lakini kwa hapa duniani Yanga tunaendelea kutanua wigo kimataifa zaidi.
Na pia tumeona performance ya Zuchu na pia Simba Day atakuwepo Mbosso. Wewe ni kati ya shabiki ambao pia ni mshabiki wa wasanii Zuchu pamoja na Mbosso. Unaiona wapi competition ya wasanii wawili? Huku Zuchu ambaye ni Young Africans, kule ni Mbosso ambaye ni Simba Sports Club. Kwa upande wako wewe, competition unaiona vipi kwa wasanii?
Yanga imepata mshereheshaji kweli kweli siku ya Yanga Day ya tarehe 12 siku ya Ijumaa. Hao wengine sitaki kuwaongelea, lakini kwa upande wa Zuchu ni msanii bora wa kike kwa sasa hizi Tanzania. Ukija kwa upande huyo uliomtaja ambao ataenda kwenye ile bonanza lao, ni msanii mzuri, alikuja akatufurahisha wakati wa ubingwa pale, wakati tumefanya parade letu ya ubingwa.
Mbosso.
Kwa hiyo issue sio msanii nani ni mzuri, issue msanii anaenda kuburudisha kina nani. Zuchu ana kazi nyepesi sana katika Yanga Day. Anakuja kuwaburudisha watu ambao wana furaha, wameshinda kila aina ya kombe ambalo walishindania la ndani na mengine tumechukua kutoka nje kama Toyota. Mbosso anaweza kuwa ni msanii mzuri, lakini anaenda kuburudisha kina nani? Watu wana hasira pale, bado Faza Dingi amebaki pamoja na panga pangua ya kina Try sijui ya kina nani, lakini Mangungu yupo. Sijui watu wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sijui unanielewa, Zuchu ana kazi nyepesi sana Yanga Day kuliko kazi ya Mbosso. Mbosso anaenda kuburudisha watu wenye huzuni, tofautisha na Zuchu ambaye anakuja kuburudisha watu ambao wana furaha muda wote wanashinda makombe. Kwa hiyo huo ndio utofauti wa Mbosso na Zuchu. Zuchu kazi yake itakuwa wananchi sisi tunalipuka tu majukwani. Mbosso sasa jamani Aviola, wakikumbuka wao ndo waliitwa Aviola, wanaishiwa kabisa power. Kwa hiyo sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani Zuchu ana kazi nyepesi sana Yanga Day. Mbosso anaweza kuwa ni msanii mzuri kweli kweli, lakini anakuja kuburudisha watu wenye majonzi. Kila mtu mwingine timu imekosa ubingwa, mwingine hamtaki mwenyekiti, mwingine hajafurahishwa na bodi mpya. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya Zuchu na Mbosso kwenye matamasha.
Na pia umemwongelea Mangungu, ni kati ya viongozi ambao nani pale Simba wapo. Tumeona kuna wengine ambao wameondoka kama Tryagain. Umekuwa ni shabiki ambaye huwa unamwandika mara kwa mara Mangungu kwamba bado ana nafasi kubwa sana pale Simba Sports Club, asiondoke. Kwa wewe, kwa Mangungu ni kitu gani ambacho umekiona kama shabiki wa Young Africans?
Afaza hana shida, ila wafamaji hawaishi kutapatapa, ndio kila siku nasikia mara aondoke. Lakini alhamdulillah Faza yupo, gurudumu linaendelea, watapambana na mambo yao. Mimi siwezi kukwambia anafaulu wapi au anafeli wapi, kwa sababu mimi kufeli kwao ndio furaha kwangu, au hutaki niendelee kunywa supu. Ndio kwanza msimu unaanza, ngawa jamii kesho kutwa, Mwananchi Day kesho kutwa. Wewe mimi nianze kuwapa kodi tena, hizo supu utanipikia wewe? Mimi sijui atatatua vipi matatizo yao, lakini nimefurahi. I'm happy bado Dingi yupo. Dingi bado yupo sana mjengoni.
Na pia kuelekea nani tarehe 16 ambayo itakuwa ni dabi ya kombe la nani la Ngao Jamii.
Ngao jamii.
Simba Sports Club, nani Young Africans, kuna muda fulani hivi wali announce kwamba watapiga kwenye kichwa. Umeona pia Simba wamereact kwa sema itakuwa kichwa gani. Imekuwa ni kati ya msemo ambao slogan ambao ipo trending sana. Unafikiri kwamba Young Africans itaifunga Simba? Na tena mtapiga kwenye kichwa?
Sasa swali lako hilo la tutapiga kichwani litajibiwa tarehe 16. Ni nani anapigwa, ni wapi panapigwa, ni kichwa kipi? Majibu yote yako tarehe 16.
Ni kichwa gani?
Sasa hicho unachouliza sijui ni kichwa gani, sijui ni mara wamereact vipi. Majibu yake ni tarehe 16 baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi, baada ya kumaliza mchezo wa ngao ya jamii. Utajua hiyo kauli ya tunapiga kichwani Walikuwa Yanga wanamaanisha kichwa kipi na kina nani.
Na pia maandalizi ya Yanga Day yapo vipi?
Maandalizi ya Yanga Day yako bie, VIPB bado kidogo iishe, mzunguko zinaendelea kutembea, VIPA tayari sold out, watu wa Royal wanaendelea kupata tiketi zao, watu wa VVIP wanaendelea kupata tiketi zao. Sasa kwa hiyo ni maandalizi, kumalizika kwa jambo moja la Yanga ni maandalizi ya jambo lingine. Mkutano mkuu umeisha, macho yote yako katika Yanga Day. Kwa hiyo swala la maandalizi yamefikia wapi? Wewe tu enjoy Yanga Day, enjoy burudani. Mpaka msanii umetambulishwa hata utumbuiza siku ya Yanga Day. Unauliza maandalizi she. Sasa msanii anaweza akaja sehemu ambapo hamna watu. Mpaka umemuona Zuchu katambulishwa ujue tayari maandalizi ya Yanga Day yamefana.
Kwa sasa hivi pale Young Africans ni wachezaji gani ambao ni wa kigeni ambao itakuwa ni tishio msimu huu?
Kila mtu Dumbia good, Lassine Kouma mchezaji mzuri, njoo kwa Celestine Ecua ametoka kusawazishia timu yake 1-1 juzi Chadi wakicheza na Ghana. Njoo kwa wachezaji kama kina Abdunasiri wa Zanzibari, njoo kwa mchezaji kama Ninju mchezaji mzuri, njoo kwa Lampard wa Morogoro, Offen Chikola, wachezaji wazuri. Yaani kwa mfano Chikola, mimi nilikuwa nawaambia huyu wa Mumuimbi kwa sababu tu hajaanza kuonyesha mabala yake. Lakini Yanga kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitafuta winga aina ya Chikola ambaye anaingia zaidi kwenye box. Chikola nadhani ni jibu sahihi katika ile mihangaiko ya misimu mitatu namtafuta winga pase. Nadhani Chikola anakuja kuwajibu maswali yenu wote ambao mlikuwa mnauliza Yanga mnamkosa winga, si Yanga mnamfanya nini? Lakini kuuliza wachezaji waliosajiliwa wa Yanga wote. Wote ni A class, wote ni African material. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea. Kwangu mimi mpaka sasa hizi top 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 Mohamed Doumbia. Yaani kwa ambao mnahadisiwa na ambaye mimi namuona Mohamed Doumbia KMC anapokuja kufanya warm up pale kucheza na timu ndogo ile ya vijana. Nimemuona pia kwenye mechi juzi ya JKT, nimemuona pia kwenye mechi ya Tabora ambayo ilichezwa Gymkhana. Kwangu mimi Doumbia was fantastic. Yani alikuwa bora kweli kweli. Na kwangu mimi ukiniambia top top sign kwa msimu huu hawajaanza kucheza, lakini bado nitakwambia ni Mohamed Doumbia kwa sababu ni mchezaji mkubwa na profile kubwa. Receiving tu ya kwanza ya mchezaji ya mpira inakwambia mali imo au hamna.
First touch.
First touch inakwambia tu mchezaji huyu yamo au hayamo.
Na kwa Simba ni mchezaji gani ambaye kwa kweli unahisi kama atafanya kitu kizuri msimu huu?
Afanye kitu kizuri nsinywe supu she. Mimi nawaombea dua zangu wafanye vibaya.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia kwa sasa hivi Simba kwa usajili wa msimu huu?
Mangungu.
Kwa nini?
Basi ndo mchezaji mimi namuona peke yake Simba ambaye anaweza akacheza na ngoma inavyoenda. Kwa hiyo mchezaji anayenivutia Simba ni Mangungu.
Lakini ujio wa Barbara Gonzalez umesema wao watani wenu wanatamba, wanasema kwamba sasa wanaenda kupiga ujio wake, unaenda kuwasumbua Dar es Salaam Young Africans, unaenda kumsumbua Engineer Hersi.
Mfamaji aishi kutapatapa. Simba amepoteza makombe mawili ya mwisho, Barbara akiwa sehemu ya viongozi. Tena alikuwa ni mtendaji mkuu. Sasa sidhani kama urejeo wa Barbara unaweza ukawa umetutisha. Yaani ni mchele ule ule lakini mapishi tofauti. Huu ni wali, kwa hiyo sijaona kama kuna jipya. Huyu Magori anayemuongelea alikuwa anaingia anatoka. Huyu sijui nani Mkwabi alikuwa anaingia anatoka. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna kitu kipya kwa kweli kwenye mabadiliko ya bodi ya Simba. Ni kama yani kwanza ni bodi ya nini? Wanaona wanatuambia mchakato hujakamilika.
Wao wanadai kwamba wamemrudisha ili aje kuvunja ule udhamini wa GSM wa vilabu 8. Kwamba akisimama yeye pale, kwa sababu mwanzo GSM ilitakiwa adhamini ligi, akapambana nao mpaka.
Wewe unadhani wao wanahisi alete kwenye action. Sasa yeye ni kiongozi Simba, ni kiongozi bodi ya ligi. Yaani swala unalouliza wewe ilipaswa umuulize labda cheo kipya kwenye bodi ya ligi. Yaani wewe masuala ya timu nyingine aje ayatibu mtu wa timu nyingine, huo ni uongo. Yaani Simba kiukweli sijaona kama wamefanya mabadiliko. Kwa sababu wewe Magori kila siku tunamuona, tunaambiwa leo ni mwenyekiti wa bodi. Nani alienda kukagua uwanja mpaka akamtagi Motsepe kwenye akaunti zake aone uwanja ulivyokuwa mzuri. Lakini kilitokea nini? Watu kaenda kupigwa Zanzibar. Kwa hiyo hawa ni fumfunika fumfunua. Leo baba.